Naam, moja kwa moja basi ni wakati tuweze basi kuenenda kwa pamoja, mpendwa msikilizaji, tukiweza kuingia katika zile pita pita za kwangu. Leo tuanze na pita pita za kwangu, na kidogo basi nikaanza katika eneo moja ambapo basi yasemekana kwamba kuna eneo la Kayafa ama ukipenda Kayaba hapa Nairobi, ambapo wakazi katika mtaa huu walibaki vinywa wazi baada ya jamaa mmoja kumwacha mpenzi wake mtaani alipofungiwa nyumba kwa kushindwa kulipa kodi. Yaani mwanaume una mpenzi wako, mna mke wako na yule ambaye unampenda, mnaishi na yeye, alafu alipofika mahali akashindwa kulipa kodi, jamaa alitoka pole pole akaishia na akaacha mpenzi wake kwa nyumba. Na alipoacha basi yule mpenzi wake kwa nyumba na ameshindwa kulipa, sasa anataka ifanyike. You know, your guess is as right as mine. What happened? You know, alipobaki kulifanyikaje? Kulitokea nini? Maana alibaki kwa nyumba na mwanaume amehepa, ameenda, maana ameshindwa kulipa kodi. Kwa hivyo basi what happened? Na kabisa kama kabisa unampenda mtu cha ukweli, unaweza kumwacha mtaani hivyo kweli? Ama ilikuwa ni kumtumia tu na muenjoy? Aya, tafakari zaidi. Naam. Haya yalifanyika wapi? Eneo la hapa Kayaba hapa Nairobi. Na nikitoka pale basi niruhusu nivuke nikavuka milima na mbona nikafika eneo la kule kwajulikana kama Ndaraweta. Hiyo jina linanisumbua hapo. Ndaraweta kule eneo la Bomet. Kule Ndaraweta kule Bomet kuna jamaa mmoja wa hapa aliyezoea kuomba hela za posho kwa jirani yake. Alipiga kona. Yaani kwa kifupi tu ni kwamba huyu jamaa alikuwa ni mtu ambaye amezoea kuomba pesa. Anakuja anakuambia, "Hey, nimefika mahali kimeumana, nisaidie na pesa ninunue token za stima. Nisaidie ni pesa, sina hata chakula, ninunue chakula. Nisaidie na pesa, unajua nilifutwa kazi wakati wa corona na kadhalika." Kwa hivyo basi akawa anafanya hivyo mpaka jirani naye anamhurumia. Anaona, ujirani mwema, acha nimsaidie. Kwa hivyo akiomba maybe chakula imeisha, anamsaidia, anamsaidia. Kwa hivyo wakati mmoja ulifika, jirani akaona, niko na kazi hapa, naona ni vizuri badala ya jamaa ahangaike, acha nimpe kazi. Kwa hivyo alipomwona akamwita, so and so, kama vile nitumie tu mfano. Mandala, hebu kuja. Niko na shamba hapa, nataka unilimia kashamba, nitakulipa jioni nikirudi. Hii jamaa akaangalia, kumbe shida yake ya kukosa pesa si corona. Kuna watu wanajificha kwa corona. Kumbe si shida si corona. Kumbe shida ni uzembe. Alipoambiwa afanye kazi ndiye earn pesa yake, akakataa. You know, watu wakupenda vitu za ubwete tu. Yaani nataka vitu za bure tu. Ai, asi, hapana, hapana. Kama hufanyi kazi, haina haja ya kuishi. Rais mstaafu Kibaki kasema. Anyway, nimalizie katika eneo la kule Vihiga. Watu wa Vihiga mpo, watu wa Ingo, watu wa Koko. Anyway, kule Vihiga nilipofika kule, nikaenda eneo la Mudete. Mudete karibu na Tea Factory hapo. Kumbuka Mudete Tea Factory hapo. Nikafika kule Mudete. Na wenyeji wa eneo hili walibahatika kutazama sinema ya bure bila malipo baada ya Kipusa na Mavyaa kumtimua mumewe na kimada wake. Yaani mume ametoka pale nyumbani, ameenda shughuli zake, ameacha mke wake na mamake pale. Anaporudi baada ya muda kidogo, anakuja ako na mke, yani mpenzi, ako na mpango wa kando ama ni mke wa pili, sijui kama alikuwa ameintent kuoa. Lakini alipokuja mama akasema, atimeleta nani? Na bibi yake akazusha, nini? Ninakwambia mke wa huyu jamaa na mama yake wakachomoka mbio, wakafukuza huyu mwanadada ambaye ni mpango, wakamtoa. Ilikuwa ni movie hiyo, si ni kama video, kama drama. Hey, okay. Ni wapi Vihiga? Ai, watu wa Ingo. Yaani jamaa anakuja tu na moto. Inaitwa moto? Hapana. Anyway, ni katika zile pita pita za kwangu mpendwa. Please be faithful to your wife, be faithful to your husband, be faithful in all that you do. La sivyo utaonyesha watu sinema ya bure ambayo basi haitawafaidi. Anyway, ndio hayo katika zile pita pita za kwangu ndani ya BHB asubuhi ya leo. Make sure you subscribe pale. Naam, subscribe, click notification bell. Na wakati umesubscribe kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell hapa kando, copy the link, share, nipe like zako na weka comment yako hapa chini. Mungu akutende wema. Kati ya hayo yote ya Kayafa, Vihiga na eneo la Bomet, lipi limekubamba zaidi? Semezana nami pale ikiwa ni ndani ya BHB katika Fahari, ambapo ndiyo fahari ya jamii. Subscribe, click notification bell, share, copy the link, nipe thumbs up, yani like, thumbs up. Itakuwa vyema zaidi. God bless you.